Naibu Waziri, mbele yako hapo kina mama kadhaa hapa wa Tunduma, wengine watumishi, wafanyabiashara, CNA, wengine wa Chambers of Commerce, yaani wana hamu tu za kutaka kusikia maneno mawili matatu huko kwa wewe. Sasa nikichukua fursa hii kukaribisha uweze kuongea nao na wape ujumbe kutoka Dar es Salaam. Dar es Salaam mbali mama, karibu sana.
Oye! Tunduma maendeleo! Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na waheshimiwa viongozi wote, ninayo furaha kubwa sana kuwa pamoja na hawa wanawake wenzangu wanaofanya shughuli zao pamoja na watumishi hapa mpakani Tunduma. Lakini pia nimefurahi kutembelea eneo hili la kituo cha huduma za pamoja zinazotolewa na serikali. Ni jambo ambalo limekuwa likililiwa kwa muda mrefu, lakini leo hayawi hayawi yamekuwa. Tunduma oye! Oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Oye! Dr. John Pombe Magufuli oye! Oye! Maneno kidogo, maneno kidogo, kazi zaidi. Hiyo ndio dhamira yake na mnamfahamu, na hata anapoongea siku zote mkimfuatilia kwenye vipindi mbalimbali mnakuta anawazungumzia zaidi watu wanyonge, watu wanaofanya shughuli zao, hataki wabughudhiwe, na anataka wawezeshwe wafanye shughuli zao vizuri, uchumi wa Tanzania ukue, uwe imara. Ni mtu ambaye anajivunia maendeleo ya nchi yake. Kweli si kweli? Kweli. Mheshimiwa Mzee Magufuli huwa akilala usiku, akiamka anasema sina ndege, nataka ndege ziwe na zinakuwa. Kweli si kweli? Kweli. Barabara fulani haijajengwa, nataka ijengwe. Mlikuwa mnamuona alivyokuwa anahudumia barabara hii mpaka Sumbawanga. Kweli si kweli? Kweli. Leo hajachoka. Tunazungumzia kuwa na kituo cha pamoja cha huduma. Mpaka huu ndio unaoingizia mapato makubwa Tanzania katika mipaka, ndio kituo chake kikubwa. Kwa nini watu waendelee kuhangaika? Tayari fedha zimetolewa takribani bilioni 12 kwa ajili ya kujenga kituo hiki na kazi inaendelea, si ndivyo jamani? Ndio. Kwa hiyo mimi nimekaa huko ndani, tumezungumza, nimesema hivi, hawa wakandarasi wasitucheleweshe. Sisi tuna hamu ya kufanya kazi kwenye mazingira mazuri mapema iwezekanavyo. Kwa mambo ya kuextend sijui muda nini nini, tunasema tumechoka. Wajibu wetu sisi ni kujenga mazingira bora, mazingira wezeshi kwa ajili ya wafanyabiashara wetu kufanya kazi vizuri, hasa maeneo haya ya mpakani. Nafahamu akina mama mlikuwa mnapata shida wakati mwingine maeneo ya mpakani, mara upigwe, mara umevuka, mara umefanya nini, lakini nchi hizi mbili, Tanzania na Zambia, lakini hata majirani, tunakaa pamoja, tunaelimishana kuondoa vikwazo visivyo vya lazima, kwa sababu mwisho wa yote sisi wote ni ndugu. Kweli si kweli? Kweli. Tumetenganishwa na hii mipaka. Hii mipaka iliwekwa na watu waliokuja, lakini asili yetu sisi tulikuwa ni wamoja. Kweli si kweli? Kweli. Wanyia ukiwatafuta saa hizi utawapata Tunduma, utawapata mpaka huko ndani kabisa. Au nasema uongo? Kweli. Kwa hiyo lazima tuendelee kuishi kama ndugu, lakini hata hivyo tunajitambua sisi ni Watanzania na wenzetu ni wa Zambia na wengine wa Kongo na kadhalika, si ndivyo? Kwa hiyo walinzi wa nchi bado tutakuwa ni sisi wenyewe. Sawa ndugu zangu? Ndio. Tufuate sheria, tufuate kanuni zote zilizowekwa, turasimishe biashara zetu ili utambulike. Tunapenda zile za magamu magamu, Sasa hizo tunakuwa nini? Hatuheshimiki. Nawaomba wanawake, nimeambiwa juu ya jukwaa hili ambalo lipo, wengine wamejiunga, wengine hawajajiunga. Ninachoshauri mimi kupita kiasi, Kuweni na umoja ili kuweza kushauriana, kujifunza pamoja. Ukiwa unalifahamu jambo usimfiche mwenzako, kwa sababu unapomwambia na yeye atakuongezea la kwake. Lakini pia tufanye kazi pamoja hata na akina baba. Akina baba hawa siku hizi wamegundua nguvu ya sisi wanawake. Kwa hiyo lazima tufanye nao kazi pamoja. Na nimeagiza taasisi ambazo ziko chini yangu kuja kuendelea kutoa elimu. Kuna masuala kwa mfano ya kufungua kampuni. BRELA, ufike utoe elimu ya ufunguaji wa kampuni ili hawa watu wajue. Hata kama umeweka mtandao sasa hivi wa kufungua kampuni kupitia mtandao, je, wanajua? Kwa hiyo inabidi waje wafundishwe. Watu wa vipimo, mambo ya Lumbesa, mje mfundishwe, si ndivyo? Kwa sababu Lumbesa bado yupo na Lumbesa bado ananyonya. Kweli si kweli? Kweli. Vile vile nimesema watu wa SIDO, kwa wale ambao wana kiu ya kuanzisha viwanda vidogo vidogo. Ndugu zangu, viwanda, watu wakisikia viwanda nafikiria ni kiwanda kiwe kikubwa. Hapana, viwanda viko kwenye matabaka. Kuna kiwanda kidogo sana, mtaji wake ni kufikia milioni 5 na waajiri wake hawazidi 4. Mashine zile za kusaga mlizosema, kufungasha fungasha, cherehani nini, hivyo ni viwanda tena vimetulea miaka nenda rudi. Watu wanadharau cherehani sio kiwanda. Kuna mtu ambaye hajavaa hapa?
Hayupo.
Si tumevaa?
Ndio.
Hey, na tujitahidi kuvaa nguo tunazoshona wenyewe. Wewe unaenda kununua nguo, umeng'ang'ania nguo ya mpira, ukivaa mwilini tayari unaumia, joto linakuunguza, linakuchoma. Unaacha kuvaa kitenge chako kapendeza kama mimi leo. Akina mama oye! Hey, kitenge hakijawahi kuchosha. Unakishona basi, ukiona huyu kila siku anashona cha aina fulani. Mimi leo nikaambia kwa wakati ananipima yule fundi, nikaambia niwekee kitenge, nataka mshono wa AC. Si unaona eh? Nikitembea humu inaingia hewa huko. Akina mama oye! Tukijikita vizuri, tukapata ujuzi mzuri, tukaanza kushona nguo zetu vizuri, mtaona soko letu litakuwa zuri. Hivi sasa hatuwezi kutengeneza mgomo. Lazima tuvae hayo manguo wanayotuletea kutoka huko nje tu. Manguo yenyewe mengine unakuta wametengeneza chupa za mpira hizi za plastiki ndio zimesafishwa huko ndio wametutengenezea sisi. Kwa nini tusivae nguo tunazozalisha sisi wenyewe? Mnaweka mkakati tu, si ndivyo? Ndio. Ikifika hiyo nguo yao unaishusha bei. Nguo gani hii hapa bei? Bei ndogo kabisa mpaka anashindwa kuitengeneza. Ya kwetu tunasema nguo hii usione ina bei mbaya, kwa sababu nguo hii kwanza imeshonwa na mtu wa hapa Tanzania. Ametumia muda, ameshona kwa mkono, sijui vitu gani, ndio maana bei yake iko juu. Yanayotokana na kodi ambazo sisi wenyewe tutafanya nini? Tutazilipa. Endeleeni kuweka amani katika huu mpaka wetu. Tukitengeneza hapa mazingira ambayo yanakuwa hayana amani, kuna siku watu watashindwa kupitisha bidhaa zao hapa, watatafuta mipaka mingine, wataamua kupitisha kwa meli kuja bandari ya Dar es Salaam badala ya kupitisha kwenye mpaka wenu. Kwa hiyo nawaombeni sana, tuko kwenye vita, vita ya kiuchumi. Kila nchi inavutia ajira zipatikane kwenye nchi yake, ajira ya hizi kazi tunazozifanya. Pakishakuwa hapana amani, hizo ajira hazitaweza kuwepo. Nilikuwa nawatania kule ndani nikasema hapa bwana, kuna kipindi mimi nikiwa Rukwa, si mnakumbuka nilikuwa mkuu wa mkoa wa Rukwa eh? Nikipita hapa naogopa saa nyingine hivi itakuwaje, lakini nikipita nakuta mama mama, hali imekuwa shwari. Endeleeni kuiweka shwari Tunduma, endeleeni kuiweka shwari Tunduma. Kama ni siasa wacha zifanyike, lakini sio kwa wewe kuamua kuwa, yani wewe ndio unaamua kuwa bango la matatizo. Usikubali. Unazo kazi nyingi za kufanya. Chagua hicho chama chako unachokitaka, lakini kisikuingize kwenye matatizo. Wanawake zamani tulikuwa ndio tunasema watu wa kutuliza mambo yakienda hovyo. Eti siku hizi sisi ndio tunakuwa vinara wa kuleta fujo. Hiyo sio sifa ya mwanamke. Kuna mambo ambayo ni sifa ya mwanamke, ndio brandi yetu. Ndio nini? Brandi yetu.
Hata biashara kama ni mchele, unasema mchele huu unaitwa Stella's Nice. Kama ni Stella's Rice, watu wanajua akiona mchele huu jina lake Stella, huo ni mtamu.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.